That's why alisimama kwenye pengo, na baada ya kusimama kwenye pengo, Mungu akaweza kuangalia kilio cha wana wa Israeli. Alielewa ya kwamba katika kilio cha wana wa Israeli ni mtu anayetakikana asimame kwenye pengo ili Mungu asikilize maombi ya wana wa Israeli. Lakini pasipo mtu kusimama kwenye pengo, wakati mwingine ni vigumu sana Mungu kusikiliza maombi tu ambayo haina mtu wa kusimama pale. Kwa hivyo ikawa Nehemia alijitolea. Sometime Nehemia aliomba kwa kufunga na kuomba ili wana wa Israeli wafanye namna gani? Wakombolewe katika ile hali. Nataka nikutie habari kwamba ni vizuri kama mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amekuita katika mji ama katika mahali popote, simama kwa maombi ili kwamba nchi ikombolewe, ili watu wa Mungu wakombolewe, ili sehemu ya watu ikombolewe. When you read verse number 11, utagundua ya kwamba bado Nehemia anamsii, ni kana kwamba Mungu hakushtuka part 2 and part 1 and part B. Lakini nao tunaangalia part C, Mungu bado anamuomba. When you read the book of Nehemiah chapter number 1 and verse number 11, Biblia inasema kwamba Bwana, Mungu nakusihi, tega sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako. Naomba maombi ya mtumishi wako. Angalia, kile ambacho Nehemia anazingatia ni kwamba Bwana asikilize maombi ya wana wa Israeli, ambayo Mungu alikuwa anataka. Pengine ilikuwa ni Mungu adelay kidogo ama kae kidogo kwa muda fulani, lakini kuna mtu anakasia sana, ili anaenda mpaka kufunga na kuomba ili wana wa Israeli waweze kusimama katika hali yao ya kawaida. Biblia inasema kwamba wengine walikuwa wamechukuliwa mateka, wengine walikuwa wamechukuliwa, wamewekwa katika hali si ya kawaida, walikuwa na dhiki nyingi. Ukiangalia kuanzia mstari wa pili, mstari wa tatu, walikuwa katika ile hali ya kushikwa mateka kwa sana, lakini Mungu aliona, Nehemia aliona katika maono yake, aliona katika haja yake ya kwamba wakombolewe na waishi katika maisha ya furaha katika jina la Yesu Kristo. Nataka kama mtumishi wa Mungu yuko hapa siku ya leo, nataka tusimame kwenye pengo, tuombe kwa sababu ya wana wa Israeli ambayo ni wewe na mimi leo. We are not talking about Israel ambayo wako kule katika nchi zingine zile, lakini tunasimama kama wana wa Israeli ambaye ni sisi leo. Tusimame tuombe kwa sababu ya ukombozi wa maisha ya watu wetu, maisha ya watu ambayo wanatuzingira, maisha ya watu ambayo tunakaa nao. Hao ndio Mungu ametutuma tuwatangazie habari za kukombolewa kwao na habari za kusimama kwao, ili kwamba maisha yao yaweze kubadilika katika jina la Yesu. Sasa sisi ndio tumeitwa, sisi ndio tuko hapa kuweza kutangaza habari za Yesu Kristo ambaye inaweza kukomboa watu wa Mungu katika mateka yao, ili kwamba Mungu aweze kufurahia kuishi na watu walio na furaha katika jina la Yesu. Ninaamini ya kwamba Mungu atakusaidia tunapoendelea katika kipindi hiki cha maombi. Mungu akusaidie uweze kusimama na kufanya mambo ambaye Mungu angependa tufanye, ili neema ya Mungu ikashuke na mambo yaanze kutendeka mazuri. Kwa hivyo tuna deal na kitabu cha Nehemia na naamini ya kwamba Mungu atakusaidia. Ukiangalia verse 8, Biblia inasema kwamba na ukumbuke, na kuomba ukumbuke neno lako lile uliliamuru mtumishi wako Musa ukisema. Angalia, Biblia inasema kwamba Nehemia anaenda mpaka anamkumbusha Mungu, anamwambia Mungu, kumbuka neno lako lilosema, neno ambalo ulitabiri juu ya wana wa Israeli. Ulisema maneno matamu sana. Ulisema hawatakufa kwa njaa, ulisema hawatakufa kwa dhiki, ulisema hawatakufa katika hali ngumu. Ukatabiri maneno ya uzito, na maana anamkumbusha Mungu, anasema kwa nini Mungu watu hao wateseke? Na ulisema maneno fulani katika amri yako, na sisi tuko hapa tunakukumbusha. Nehemia anakumbusha Bwana. Nehemia anamwambia Bwana kwamba usiache kwa watoto wako wateseke, kwa sababu wewe mwenyewe ulitabiri juu yao na ukasema ya kwamba wewe ni Mungu ambaye una rehema, warehemu wana wako katika jina la Yesu. Kwa hiyo tunataka tuchukue muda wetu twende mbele za Bwana, tumwambie Bwana ya kwamba siku ya leo wewe una rehema, unaweza rehemu watu wako.